Na mtazamaji, mapema leo hii muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga umeweza kulazimika kutumia mitandao yao tofauti tofauti ya kijamii kwa kujibu kiongozi huyu wa Marekani ambaye aliweza kuzungumzia kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kushindwa katika uchaguzi ulioweza kupita, jambo ambalo halijaweza kufurahisha mrengo mzima wa Azimio la Umoja. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, mapema leo hii kuna ujumbe ambao umeweza kuchapishwa na runinga ya Citizen TV Kenya kwa ukurasa wao rasmi wa Twitter, wakieleza ni kipi ambacho kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kuamuru kujibiwa kwa balozi aliyeweza kudai ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ndiye aliyeweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi ulioweza kukamilika mwaka jana. Hii ni wazi kwamba kulingana na hatua ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wanaoendelea kuwa na kongamano katika eneo la Eldoret, ni wazi kwamba ataweza kuhusisha mambo na uchaguzi ulioweza kupita kwa ajili ya kuthibitisha ushindi wake kwa wafuasi wake wa mrengo wa Azimio la Umoja walioweza kusimama naye kuanzia tarehe ya kwanza hadi leo hii. Na mtazamaji, kumbuke kwamba balozi huyo wa Marekani pia aliweza kupinga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kurejesha maandamano yake katika taifa hili la Kenya endapo mazungumzo hayo yanayoendelea ya pande mbili yataweza kushindwa kuleta manufaa ama kumridhisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama anavyoweza kutarajia. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na balozi huyo aliyeweza kuchapisha habari kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kushindwa katika uchaguzi ulioweza kupita? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.